Michezo ambayo unatutazama hivi sasa kupitia Mpenja TV, ripoti zikufikie kutoka nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Abu Ramadhani. Tunakuletea ripoti kutoka hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni karata ya pili ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikienda kupepetuana dhidi ya Mauritania mara baada ya kuishuhudia Taifa Stars iking'ara mbele ya Burkina Faso kwenye mchezo wa ufunguzi kwa jumla ya mabao 2-0. Kama unavyoshuhudia, Watanzania wanaendelea kuwasili hapa kwenye viunga hivi vya Benjamin Mkapa, mechi hiyo ambayo inatarajiwa kuanza majira ya saa 2 kamili usiku. Niko hapa na shabiki wa klabu ya Young Africans, lakini pia leo ameweka uzi wa Yanga pembeni na amevaa jezi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Mpenja TV tumepewa nguvu kubwa kwa udhamini wa White Skim Wallput kutoka Magic Bureaus. Kwa wewe ambaye unahitaji kuskimu kuta yako usiweze kupata fungus, lakini pia kuvimba vimba, wewe usiondoke. Mashaka kwa Mpingo.
Rais wa hehe wote Tanzania, Mtanzania mwenye ndui ya Kitanzania. I'm coming. Benjamin Mkapa. Mechi ya pili, michuano mikubwa kabisa barani Afrika, michuano ya CHAN ambao kama rais wote Tanzania nilikuwaga nina ndoto siku moja niione michuano ya CHAN ikifanyika kwenye nchi yangu ya amani ya Tanzania. Na ni kweli zile ndoto zangu na dua zangu zimeitika. Na kweli michuano ya CHAN imeanza tarehe 2 na sisi tulizindua, tukamlamba mtu tukampa bodaboda. Yule nani anaitwa nani Burkina Faso ambao tunamuita shemeji, lakini ushemeji tukauweka kando tukamkanda. Kwa hiyo sasa kwenye mechi ya pili hapa Mauritania dhidi ya Tanzania Stars leo tena mechi ya pili tunahitaji tupate pointi 3 tuwe na pointi 6 ili kwenye kundi letu tuendelee kunebaneba na kujidai kule juu, ili tunahitaji mchezo mmoja au mechi itakayofuata nyingine ya tatu kwa tupate hata sare tuwe na pointi zetu 10 tufuzu robo finali. Kiukweli kama Tanzania tunahitaji kombe la CHAN libaki hapa hapa. Mimi najua hawa kina Mauritania hawa wamekuja na mabegi na kaptula tu, ila kombe liko hapa. Kwa hiyo sasa wanavyoondoka nitakuwa waondoke kama alivyokuja. Kwa hiyo wanaondoka na mabegi yao, kombe analibaki hapa. Na kama Tanzania dua zetu tukishikamana kwa pamoja, kiukweli kabisa nikizingatia ile kauli ya baba wa taifa alishasema kukata tamaa ni dhambi. Ukiwa kwenye kilimo, biashara, kukata tamaa ni dhambi. Na ndio maana ukiangalia Taifa Stars hata ile mechi ya tarehe 2 wameangusha bonge la pira. Mtu tumemlamba 2 hapa. Kwa hiyo hata leo wenyewe naona pira lile lile hapa tunaweza tukaongeza kidogo. Maana leo tulicheza kama ushemeji ushemeji, maana zilikuwa na muhusu 5 yule. Lakini nilimuonea huruma kwa sababu ya ushemeji ushemeji. Sasa huyu leo Mauritania hatuna ushemeji, hatuna undugu, hatuna urafiki, acha afe.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mauritania, si Mauritania ni nchi ambako yani ukizunguka kama Tanzania kwa nchi yetu hii, yani Mauritania nchi yake ile yote ile ni sawa sawa na wilaya ya Iringa ile moja, au kwa Dar es Salaam hapa sawa na wilaya ya Kinondoni, ni nchi ka nchi kadogo Mauritania.
Kwa kifupi wamejichanganya.
Yani hao wameingia kwenye mfumo. Yule nani Burkina Faso, yule kidogo kidogo yule, nikimwangalia na yule rais wao alivyokuwa msela msela, niko na mama yangu tutatoboa kweli, maana rais wao yule anasalimianaga hivi tano, ngumi pang, we rais ndio nitakuwa umpe heshima kwa mpe mkono, lakini yeye anasalimia tano. Nikaona hii tunakwenda kukutana leo na vijana wanaolelewa na rais wao msela. Lakini nikikumbuka hawa vijana wa Taifa Stars ambao timu yangu mimi ni watoto wa mama Kizimkazi, Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa nikizungumza nikiangaliaga yule Mama Samia kwa zile nani anazungumza kwambia kazi endelee. Sasa ile tarehe 2 sikuwa na mashaka yao. Sasa nikasema leo nakwenda kukutana na vijana wa yule nani anaitwa nani yule rais wao yule anaitwa nani yule rais wao nani Traore, Ibrahim Traore. Nikasema leo nakwenda kukutana na watoto wa Mama Samia Suluhu Hassan, kazi iendelee. Hao leo wanakufa na kweli wakafa. Ingawa ilikuwa kiushemeji shemeji nikamlamba 2. Lakini huyu hauyu kajichanganya huyu, ili chocho apitage ukipita na kanda. Na sisi Taifa Stars kama Tanzania, nchi ya Tanzania tunaitaka likombe. Kwanza niwaambia kina Mzize pamoja na ile beki namba 3 ile ambao kuna watu wanalia, lakini sitaki kuzungumzia sana, ambaye amekuja kwetu sisi namba 3 ile namba kitasa ambao Boka mwenyewe anakuambia kwangu mimi kuna kazi. Kwa hiyo sasa ofisini kwa Boka sasa hivi pale wana kazi pale.
Ofisini kwa nani?
Yule kijana yule aliyotambulishwa jana yule. Ila nikizungumzia kuna watu wanakereka, lakini ndio hivyo itabidi niseme seme. Tunaona
Sio kwamba wanasema kwamba ni maji ya jioni.
maji ya jioni wewe.
Kitibovu.
Sasa unajua ile partnership ya Mudathir yao unajua ina maana kubwa sana pale. Unajua ili uweze kufika sehemu husika lazima upate mtu mwenye mawasiliano. Sasa siku zote Mudathir yao akifungaga magoli unaona anawasalimiaga watu ile. Sasa unaona ile simu unajua alimtumia nani ile? Akamtumia Zimbwe. Oya kijana, nasikia unakuja kwetu huku. Akasema naam. Sasa kama unakuja kwetu hebu ngoja tujaribu kama imo. Akampa mle pam pam. Zimbwe akamwambia kaka, mimi msimu ujao 2024 25 kaka nipo huko kaka. Pam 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 katupia watu wanabaki nashangilia pale. Kwa hiyo ile kile kitasa kile cha Kiboko afanye kazi.
Wenyewe wanasema kwamba tayari ameshamaliza misimu 11.
Nani? Kashamaliza wapi? Watoto wa Mudi pale wameumia, wanajikazakaza tu, kwa sababu mimi natambulisha majembe. Mtoto wa Mudi anatambulisha wachezaji ambao unaona kama yule mwingine yule muhindi yule jamani, mimi nikivuta picha yule muhindi alomtambulisha wiki iliyopita ile muhindi yule jamani, kuna muhindi fulani muhindi shombe shombe yule jamani, amemtambulisha majuzi kati hapa na muhindi shombe shombe.
Nani amemtambulisha Muhindi bwana?
Watoto wa Mudi amemtambulisha muhindi shombe shombe yule. Sasa nikigugo mimi nikiangalia kwenye nchi ya India, mimi sijaona ligi ya India kule. Kwa hiyo nikaona watoto wa Mudi hao wamepigwa. Haya, yule mwingine alomtambulisha juzi yule kakanyaga mpira hivi kiatu hakina hata socks yule, ndugu zanguni, hivi kweli kuna mchezaji mle? Sasa yule nikivuta hapa picha kwetu kuna kundi moja linaitwa Misso Misondo. Sasa yule mimi namuona yule steady show Misso Misondo yule. Yule alomtambulisha juzi yule alokanyaga mpira. Yaani watoto wa Mudi wakimwona mtu kakanyaga mpira unaona mchezaji. Wakimwona mtu kavaa socks ndefu huyu mchezaji. Sasa yale masiala anaoleta yale, subirieni. Juzi tumeona wanasema sijui wanasemaje watoto wa Mudi? Wanakwambia tunakwenda kufunika Afrika, lazima itetemeke. Wamemtambulisha mchezaji, mimi hata kijiko ndani kimeshindwa hata kutikisika. Eti Soa, wewe striker gani lina mikadi ya njano kibao, mikadi nyekundu kibao? Striker gani hilo?
Ndio maana wanasema mnaumia vibaya mno kumchukua Soa kwenda Simba.
Ana striker na miasira hasira. Angalia juzi na nini tulipokutana mechi ya FA Zanzibar kule. Ameletwa masela masela na Diarra mwanangu kamkera mara ya kwanza, mara ya pili mwanangu anataka kurusha ngumi. Mara ya pili, mara tatu, mara nne huyo kadundisha mbele kakala umeme. Sasa hata hiyo kwenye ngao ya jamii Diarra naomba mkere tena, huyo ana miasira huyo. Anakera mara ya kwanza, mara ya tatu nje. Tena mle niweza nikasema kwamba pale sio wanasema wao, nimeona wakati wanamtambulisha nimemwona anachana nani? Anachana picha ya rais wetu yule.